Hii ni K-News habari.
Kwanza niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu. Leo Baraza la Vijana wa CHADEMA Taifa tutazungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari kuelekea maadhimisho ya Siku ya Vijana Duniani ambayo yatafanyika siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2024. Maadhimisho haya sisi kama Baraza la Vijana tuliochaguliwa mwaka 2019 ambao tutamaliza muda wetu mwaka huu, tuliasisi mwaka 2022 ambapo tulifanyia katika mkoa wa Shinyanga mwaka 2022 vijana wote nchi nzima wa BAVICHA kwa kushirikisha vijana kutoka kwenye asasi mbalimbali za kiraia, mawakili vijana na Watanzania wote. Tulikutana katika mkoa wa Shinyanga, vijana zaidi ya 5,000 tulikutana pale Shinyanga. Haikuishia hapo, mwaka 2023, yani mwaka jana, tulifanya maadhimisho haya ndani ya mkoa wa Mwanza ambapo vijana zaidi ya 6,700 tulikutana Mwanza. Sasa mwaka huu baada ya kutoka Mwanza, kipekee kabisa tumekuja kanda ya Nyasa kwenye mkoa wetu wa Mbeya ambapo tutafanyia maadhimisho haya mwaka 2024, yani tarehe 12 ya siku ya Jumatatu inayokuja. Mwaka huu tumepanga kukutanisha vijana kutoka nchi nzima zaidi ya 10,000 watakutana kwenye mkoa wa Mbeya. Mwaka huu tunataka tuionyeshe nchi na dunia kwamba vijana wa CHADEMA, vijana wa Kitanzania tuko tayari kufanya mambo yetu yanayotuhusu bila shaka yoyote kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tumewaiteni leo kuwajuza namna gani tutakwenda kufanya tukio letu. Mwaka 2024 mgeni wetu rasmi kwenye maadhimisho haya atakuwa ni Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Mnakumbuka mbele yetu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tumetoka kwenye uchaguzi uliopita, kila mmoja alishuhudia yale ambayo yalitokea. Na waathirika wakubwa wa uchaguzi wanakuwa ni vijana, kwa sababu vijana wanahitaji viongozi ambao watawaonyesha dira ya taifa kuelekea kwanza kukamilisha maisha yao. Pili, siasa inatengeneza mfumo wa kujiendesha wa nchi, kwa sababu wabunge ndio wanakwenda bungeni kupanga bajeti. Sasa hivi tukizungumza, vijana wengi Tanzania hawana ajira. Kwa hiyo tunawaalika vijana wote ambao wako mtaani hawana ajira. Sisi vijana wa CHADEMA ni faraja, tutawakutanisha pia. Tutakutanisha vijana wa machinga ambao wanateseka, wanateswa na biashara zao barabarani, tutawakaribisha. Tutawakutanisha vijana waendesha bodaboda wote nchi nzima ambao wanaweza kuja, au wa mkoa wa Mbeya ambao wako tayari kuja kushirikiana na sisi, tunawakaribisha. Lakini pia tutafanya nini kwenye tukio letu la siku ya tarehe 12, yani Jumatatu? Jambo la kwanza, tunakutanisha vijana tukawahamasishe washiriki kikamilifu kwenye uchaguzi wa vijiji, serikali za mitaa na vitongoji, kwa sababu sasa hivi wananchi wanapitia mazila mengi sana kwenye uchaguzi huu, kwa sababu viongozi ambao wanaongoza hawakuchaguliwa. Kwa hiyo sisi Baraza la Vijana wa CHADEMA tunakwenda kuhamasisha. Na sisi kama vijana tumekubaliana kwenye uchaguzi unaokuja hatutalia tena kama walifanya waliofanya mwaka 2019, yale waliofanya mwaka 2020, wasitegemee kama vijana wa CHADEMA yani BAVICHA tutaruhusu tena wafanye kile ambacho kilitokea. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wasimamizi wote wa uchaguzi unaokuja, vijana tutashiriki kikamilifu kujiandikisha kupiga kura, tutashiriki kikamilifu kuchukua fomu na kugombea, lakini mambo mengi tutakwenda kuelezana siku ya tarehe 12 viwanja vya Ruanda Zovwe. Shughuli yetu itaanza kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Sare yetu itakuwa ni tisheti nyekundu, vazi jekundu kama ambavyo tumevaa ukumbi mzima, kama ambavyo umeona tumependeza, na mweka hazina wetu Mheshimiwa Rais Jesunte, mwenyekiti wetu wa mkoa Kaka Chonya, kama ambavyo tumependeza. Hii ni sare yetu rasmi. Kama ambavyo Simba na Yanga wanahamasishana kwenda kuijaza uwanja wa Mkapa wa Dar es Salaam, kazi ya vijana wa CHADEMA tarehe 12 Jumatatu ni kuhakikisha Ruanda Zovwe watu wamekuja wa kutosha. Sare yetu ni nyekundu.
Niwaombe waandishi wa habari, fikeni mapema, mkikosa pa kukaa msije mkatulaumu, kwa sababu vijana wanatoka nchi nzima wanakuja Mwanza. Tumejiandaa kuwapokea vijana wa kanda ya Victoria kutoka mikoa ya Kagera, Geita na Mwanza watakuja hapa. Kanda ya Serengeti, mikoa ya Mara, Shinyanga pamoja na Simiyu watakuwepo. Kanda ya Kati, mikoa ya Singida, Dodoma na Morogoro tutakuwa nao. Kanda ya Kusini, vijana kutoka Ruvuma, Mtwara na Lindi watakuwepo. Kanda ya Pwani, vijana kutoka Temeke, Kinondoni, Ubungo, Pwani Kaskazini na Pwani Kusini tutakuwa nao. Kwa hiyo niwakaribishe watu wote. Kanda ya Nyasa tutakuwa na vijana wote kutoka kanda hii ya Nyasa, kutoka kwenye mkoa wa Iringa, Njombe, Mbeya yenyewe, Songwe pamoja na Rukwa. Vijana wote watakuwepo hapa Mbeya. Kama ambavyo nimesema, jinsi ambavyo Ruanda Nzovwe itapendeza siku ya tarehe 12. Tunasema tunafuta kijani, tunaweka nyekundu. Tunafuta kijani, tunaweka nyekundu. Yaani ukiangalia uwanja wa Ruanda Nzovwe siku hiyo namna hii, vijana wamekuja wa kutosha, wamependeza. Kwa hiyo kama Simba walijaza kwa Mkapa, Yanga walijaza kwa Mkapa, Tanzania ikaona kama hakuna sehemu nyingine ya kujaza, tarehe 12 kazi yetu ni moja, tuhakikishe tumeijaza Ruanda Nzovwe. Tuwakaribishe sana Watanzania wote, mje mshirikiane na sisi vijana wote. Karibuni siku ya tarehe 12, mje mtusikilize vijana wa CHADEMA tunasema nini kwenye nchi yetu ya Tanzania. Chukua hatua kwa ajili ya kesho yako. Vijana wanapaswa wachukue hatua kwa ajili ya kesho yao. Kuna misemo ambayo imepumbaza vijana wa Tanzania. Vijana wameambiwa vijana wa taifa la kesho. Kupitia ujumbe huu tunawaambia Watanzania vijana ni taifa la leo, na tutakwenda kugombea chaguzi zote za mbeleni. Siasa ni mchezo mchafu. Vijana tunakwenda kuchukua hatua. Tunawaambia Watanzania wote vijana kwamba siasa ni mchezo msafi, kwa sababu ndio unapanga bajeti, unaamua vijana wa Tanzania wapate elimu au wasipate elimu, wapate ajira au wasipate ajira. Maisha yamekuwa magumu Tanzania. Vijana tunakwenda kuchukua hatua. Kijana wa sasa akila kuku kuna mawili, kama kuku sio mgonjwa basi aliyekula sio mgonjwa. Kwa hiyo tunahitaji vijana wa Kitanzania tukutane Ruanda Nzovwe, twende tukazungumze, tuchukue hatua kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, tuchukue hatua kwa ajili ya matendo ya kiutekaji yanayotokea kwenye nchi yetu ya Tanzania, tuchukue hatua kutokana na kesi za kubambikiziwa ambazo zipo kwenye mahakama ya Tanzania, akiwemo mwenyekiti wetu wa baraza la vijana wa George Sanga yupo gerezani mpaka leo mwaka wa 4. Vijana tunataka tuchukue hatua kwa ajili ya kuitaka serikali isimamie sheria na iharakishe mashauri yanayoendelea mahakamani, hususan wahanga wakubwa wakiwa ni vijana. Baraza la Vijana wa BAVICHA Taifa tumeandika sera, endapo tutaongoza serikali, tuna sera ya kuongoza serikali. Katika sera yetu ya vijana imegusa maeneo 10, lakini nitazungumza maeneo mawili peke yake. Eneo la kwanza, sera ya vijana inazungumzia michezo. Vijana tunaamini katika michezo katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu michezo imekuwa fursa kwa vijana. Tuna michezo ya riadha, mchezo wa mpira wa miguu umekuwa ni ajira kubwa kwa vijana wa sasa. Vile vile sera ya CHADEMA inatoa usawa kwa vijana wote wa Tanganyika na Zanzibar. Sasa hivi tuna timu ya taifa moja, lakini Zanzibari ni nchi kamili. Wazanzibari hawana, vijana wa Kizanzibari hawana uwezo wa kushiriki katika michezo. Sera ya CHADEMA inatambua kila kijana ana fursa ya kupata fursa ya ndani ya nchi na fursa ya kimataifa. Tunataka vijana wa Zanzibar, kama Tanzania tukibahatika kwenda kombe la dunia, na vijana wa Zanzibar wawe wana timu yao wao waende wakacheze kombe la dunia pia. Kwa sasa hawana huo uwezo. Sera ya vijana imelibainisha hilo. Sera ya vijana imetambua ukosefu wa ajira kwa vijana. Sera ya vijana inasema sasa hivi tunahitaji tuwe na kijana yeyote akienda benki kuwe kuna dirisha ambayo ni specific kwa vijana kupata mikopo, kwa sababu vijana wengi wametoka vyuo vikuu hawana ajira. Kwa kirefu zaidi, namna gani tutakwenda kutekeleza sera na kuifafanua sera ya vijana tutafanya siku ya tarehe 12. Tuna maeneo 10 kwa sasa, nimekupa vionjo tu viwili. Kwa hiyo watakuja kuijua sera ya vijana ya CHADEMA na mambo mengi ambayo tumewaandalia pale Ruanda Nzovwe.
Vijana, nguvu ya mabadiliko. Kwa majina yangu mimi naitwa Hilda Mbuli, ni mwenyekiti wa BAVICHA jimbo la Morogoro mjini. Niko hapa tayari, niko Mbeya mjini kwa ajili ya siku yetu ya vijana duniani ambayo inafanyika tarehe 12 mwezi wa 8 Kwenye vile viwanja vya Rwanda Nzovi. Kwa kweli nimejiandaa na niko tayari na niwahamasishe vijana wenzangu wote waje, kwa sababu hiyo ni siku yetu adhimu ambayo tunakwenda kujadili mambo muhimu ya sisi kama vijana. Na kama kijana lazima ujue na lazima utambue kwamba lazima ushughulikie leo yetu. Yaani lazima tuamke vijana, lazima tuamue kama ujumbe wetu au dhima ya maadhimisho haya kwamba take charge of your future. Yaani kijana lazima ifike wakati uamke, ifike wakati ushughulikie kesho yako. Kataa kukandamizwa, kataa kuonewa. Yaani it's our time, yani it's our time. Na vijana ndio tuna nguvu.
Naitwa Andrew Kasesela, ni katibu mwenezi wa jimbo la Mbeya mjini. Kongamano hili ambalo linawahusu vijana kwa uratibu, lakini sisi kama jimbo na pamoja na watu wengine ambao wanahitajika kuja pale kusikiliza kile ambacho vijana wamekuja nacho, tunashauri Watanzania wote na wanambeya wote waje kwenye kongamano wasikilize kile ambacho kimeandaliwa. Lakini halijabeba tu vijana, limebeba mambo mengi sana yanayohusu uchaguzi, yanayohusu uandikishaji wa daftari la kudumu, yanayohusu uwizi wa serikali ya CCM ambayo iliwapitisha watu bila kupinga na zile sheria mbovu ambazo zimepitishwa bungeni. Haya yote yanahusika siku hiyo, yatasemwa kwa sababu wanenaji wapo wengi, kila mtu atasema kwa namna anavyojua, lakini tunataka tutoe tahadhari. CCM, Chama cha Mapinduzi, wao wanachokipanga kukifanya juu ya chaguzi na uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, wajue kabisa wanakwenda kuharibu kile ambacho Watanzania wanakitegemea kutoka kwao.
Hii ni Knews habari.